Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Kuna mtoto ambaye tumemkuta hapo ndani ana umri wa miaka 5, lakini amepata changamoto kwa maana kwamba aligongwa na mwendesha pikipiki. Sasa alivyogongwa ameumia sana kichwani, kwa hiyo amepata nyuzi kadhaa walizomshona. Madaktari wametoa huduma nzuri, wanasema amefika hapa juzi na kwa wao wanasema anaendelea vizuri. Lakini sasa kwa sababu majeraha yako kichwani, wao wana vigezo vyao wanavyoangalia, wanaona anaendelea vizuri. Lakini mimi nilivyomkuta, kwa sababu majeraha yako kichwani, nimeona bora apelekwe hospitali ya rufaa Mbeya, wakafanya utaratibu mzuri ili apimwe kipimo ambacho kitaonyesha sasa kama ameumia sana, kwa sababu ni mtoto mdogo. Inawezekana kwamba mambo yatachukua muda mrefu kujua kwamba ameumia kiasi gani. Wakati mwingine mtu akipata ajali inakuja kutokeza ukubwani, lakini akifanyiwa vile vipimo mahususi sasa itatusaidia kujua kama ameumia kiasi gani. Kwa hiyo tumetoa fedha kwa ajili ya kwenda kuchukua hicho kipimo, na hospitali wao wameahidi kwamba watampa gari. Kwa hiyo sasa hivi tunapoachana hapa, daktari anawasiliana na watu wa rufaa ili wafanye utaratibu wa kumpeleka mtoto apimwe, kama sio siku ya leo basi ni kesho, ili wawe na uhakika wa matibabu wanayompa, kwa sababu mtoto mdogo akiumia kichwani anaweza kuja kupata changamoto baadaye. Kwa hiyo tumetoa fedha kwa ajili ya matibabu ya huyu mtoto. Anahitaji kufanya kipimo cha CT scan ambacho kwa taarifa walizotupa kinachukua kama shilingi 300,000. Kwa hiyo tumewakabidhi hizo kwa ajili ya kwenda kupata hayo matibabu.